Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yaliyopo chini video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati muafaka kabisa. Bwana, Matukio Online TV inaendelea kukuletea taarifa zote ndani ya wakati muafaka. Kama tunavyotambua kabisa kwamba tupo katika maandalizi ya sikukuu ya Pasaka ambayo itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2020. Naweza nikasema tukiwa bado tupo katika janga lile la ugonjwa ambao ni tishio kwa dunia kwa sasa hivi, tuendelee kuchukua tahadhari ili tuweze kuepukika na tatizo kama hilo. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz Simba ambaye ndiye nguli wa muziki kwa sasa, pia vile vile ni kioo cha jamii. Mimi naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni icon kwa vitu vingi zaidi. Kwa hivi sasa tunatambua kabisa kwamba kila pale ambapo sikukuu huwa zinakaribia au kufika, Diamond Platnumz amekuwa akitoa misaada mbalimbali kwa watu ambao hawana uwezo. Kwa hivyo ili watu hao waweze kusherehekea sikukuu yao vizuri kabisa, kwa sababu tunatambua kwamba kuna watu kipato chao ni cha chini. Ukiachana na kipato cha chini, pia vile vile kuna watu ambao kiukweli hawana kitu kabisa. Kwa hivyo unapaswa, kwa wewe mwenye nacho, unapaswa kuangalia na kuweza kutoa msaada ili uweze kuwasaidia wale ambao hawana kitu. Bwana Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo katika sikukuu mbalimbali ambazo hutokea, na mimi naweza nikasema ni moja mfano mkubwa kabisa wa kuigwa, na pia vile vile kuna wasanii mbalimbali ambao wanakuwa wanafanya hivyo. Kwa hivyo swala hilo kwa Diamond Platnumz limekuwa ni swala la kawaida sana. Pia vile vile amekuwa na mchango mkubwa kabisa katika jamii, kwa sababu ndicho kitu pekee, na yeye anakwambia kwamba mziki wake ni mziki wa watu, hivyo watu ndio wanaomfanya yeye aonekane kuwa Diamond Platnumz, na vile ambavyo alivyo ndio watu hao hao wanafanya awe hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine anapaswa kurudisha shukrani katika jamii ambayo anatokea. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Nasibu Abduli amekuwa akifanya mambo yake pale ambapo inabidi kufanywa na yeye hufanya. Lakini pia vile vile katika sikukuu hizi inaonekana moja kwa moja Diamond Platnumz anaendeleza utaratibu wake ule ule ambao ameuzoea siku zote wa kutoa kile alichonacho au kile alichojaliwa nacho ili aweze kusherehekea pamoja na watu ambao hawana uwezo. Tunatambua kabisa kwamba katika jamii yetu kuna watoto wasiokuwa na wazazi, pia vile vile kuna watu wasiokuwa na uwezo. Kwa hivyo wakati mwingine unapaswa kwenda na kuwatazama ili uweze kuwashika mkono na kuweza kuona unawasapoti kwa namna gani, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba siku zote binadamu hatulingani. Pale wewe ambapo unakuwa nacho kitu wakatambua kabisa kwamba kuna wenzako hawana kabisa. Kwa hivyo unapaswa kuwa na moyo wa kujitolea, na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anaendelea kukubariki siku hadi siku. Lakini pia vile vile bila kusahau kabisa kwamba janga hili kwa sasa likiwa linaendelea, kwa hivyo watu wengi kwa sasa wamekosa kazi, pia vile vile hata vipato vyao vinapungua, kwa sababu kama hufanyi kazi, amini kabisa kwamba kipato chako kinaongezekaje nali hufanyi kazi. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba kama kuna mtu yoyote yule anaona kwamba yeye kipato chake kipo poa zaidi, basi anaweza kawa anaungana au kufata mfano ule ule ambao anaufanya Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anaendeleza utaratibu wake. Mimi naweza nikasema kwamba kuhusiana na masuala mengine ya muziki kwa sasa, hilo swala yeye mwenyewe ametuaidia na kwamba ataachia nyimbo hivi karibuni, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akipenda kuwaburudisha mashabiki wake kadri ya pale ambapo yeye anaamini kabisa kwamba mashabiki wanahitaji kitu fulani, basi na yeye huachia. Huyo ndiye Simba Diamond Platnumz ambaye anafanya poa kabisa na kutikisa kwa sasa katika game ya muziki. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Unahisi nini anakifanya Diamond? Je, ni swala la busara au la? Kama utaona ni vyema zaidi, unaweza ukaendelea na wewe kama hali yako ipo njema kidogo tofauti na wengine, ukaendelea kuwasupport na kwenda kuwatembelea watoto mbalimbali katika vituo vya kulelea watoto yatima ili uweze kutoa mchango wako au msaada wako, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kutokuwa na kitu. Kwa hivyo pale ambapo unatoa msaada wako, ndivyo ambavyo unaweza kufanikisha nao wakaendelea kusherehekea siku hiyo ya kesho wakiwa na furaha na amani, kama ambavyo watu wengine au watoto wengine wanaendelea kuenjoy wale ambao wanakuwa na uwezo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni jambo la busara. Pia vile vile Diamond anaendelea kuonesha kwamba yeye ni icon, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya wakati mwingine inapaswa kuigwa na kuendeleza utaratibu kama huo ili tuendelee kusapotiana. Sisi sote ni Watanzania. Pia vile vile niwakumbushe tu kwamba tuendelee kuchukua tahadhari na ugonjwa huu, na kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi, hivyo tuwe makini zaidi. Asante sana.